Tarehe 26 Mei, Wizara ya Afya ilipokea taarifa ya uwepo wa mtoto mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 11 alionyesha dalili za kupooza ghafla huko Sumbawanga, na baada ya uchunguzi ilibainika ni polio. Serikali imetangaza kampeni maalum ya chanjo ya polio kwenye mikoa sita ya mipakani, huku watoto zaidi ya milioni 3.5 wakitarajiwa kufikiwa.
Tutaifanya katika mikoa sita inayopakana na nchi zenye mlipuko wa polio, na tunalenga kuwafikia watoto 3,250,598 waliozaliwa baada ya mwaka 2016 ili kuwakinga dhidi ya kirusi cha polio aina ya pili kinachosababisha ulemavu wa kudumu.
Waziri Ummy anasema ili kufanikisha kampeni hiyo, Wizara ya Afya inashirikiana na TAMISEMI na tayari maandalizi yamekamilika.
Tutakuwa na timu za watoa huduma za afya yenye jumla ya watu 5291 kwa mikoa yote sita, na timu hizi zitakuwa za watu watatu watatu.
Kwa mara ya mwisho mgonjwa mwenye maambukizi ya polio kugundulika Tanzania ilikuwa ni mwaka 1996. Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza Tanzania kwa miongoni mwa nchi zilizotokomeza ugonjwa huo. George Bara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.